Mtu kuja kuambia watu ati hapa ni Wapamaragoli, tunataka Wamaragoli wawe ndio wana control county. Huyu ni mtu anataka kuleta mgawanyiko, anataka kuleta fitina, anataka kuleta husuda. Na wale watu wakisema wanarudi, watarudi wapi? Wale Watiriki mnawatenga, anawatenga. Hawa watu wengine ambao wanatengwa watakwenda, wakirudi watawapeleka wapi? Sijui watu hawa wanataka nini. Kaunti ya Vihiga tunasema kwa sauti moja, wazee hapa, kwamba watu wa Vihiga ni wamoja na ni kitu kimoja, na hatujali kama ni nani anapata kazi, mradi awe mtu anaweza kudeliver. Mtu anaweza kudeliver kwa service kwa watu wa Vihiga County, huyo ndio anayefaa kupewa kazi. Watu wanataka kutumia jina la Gen Z vibaya, wanataka kupeleka Gen Z mahali Gen Z wanataka umoja katika nchi hii. Gen Z wanataka kuona maendeleo katika nchi hii. Gen Z hawana ubaguzi, na hawa wasiharibu jina la Gen Z kwamba Gen Z wa Vihiga wanataka kufanya hivi. Gen Z wenyewe watajisemea, lakini na hakika Gen Z wanataka kitu cha umoja, ndicho wanachodai kwamba watu wawe na umoja na tuendelee kwa umoja.
Hii mambo tumeanza kusikia ya kugawa watu na kuweka watu kwa vikundi, hatutapata kiongozi ambaye atalinda Vihiga. Tunaweza leta mtu yeyote kwa sababu ni wetu, alafu baadaye tutashtuka kuona ya kwamba kumbe tulikuwa tunaleta mtu ambaye hawezi kusukuma Vihiga mbele. Sisi wazee tumekana, tunasema wacha kiongozi apatikane ambaye ataleta Vihiga na aweke Vihiga kwa maendeleo ambayo tunataka. Na vijana wasitumiwe kwa njia mbaya. Vijana tuwe na mpatia heshima sana waja. Vijana hawana mpaka. Vijana tunakutania kwa shule, tunakutania kila pahali. Hatuweki mipaka. Wazee wakitaka kutuweka kwa mipaka, tukatae.
Tusiwe na kusumbuana kusumbuana bila kujua unasema nini. Hakuna mambo ya kutenganisha watu ati sisi ndio hawa, sisi ndio hawa, haiwezekani. Watu wote tuishi kwa umoja.
Umoja ndio kitu cha muhimu sana katika kaunti yetu hii. Uchaguzi bado uko mbali. Hao watu ambao wanataka kuchaguliwa basi wazungumze na wakina mama na wazee na nini polepole huko, lakini wasiseme kwamba wao ndio wamechaguliwa, hao ndio watachaguliwa. Wakati wa kuchaguliwa ukifika, sisi tutakuwa na msemo. Sisi kama wazee wa kaunti hii tutakuwa na msemo, na msemo huo ndio tutauliza wananchi wafuate wakati tunachagua sasa mtu wa kusimama.